Kwambia kuna mdahalo ambao umezuka ndani ya studio. Kuna ule mdahalo na watu wanaambiwa kwamba Mavyaa siku hizi yajipamba, hata utafikiri yeye ndio bibi ndani ya nyumba, kazi kusumbuana na mkaza mwanawe.
Mm. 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 Na mkaza mwana. Sasa hapo ndio nitashangaa kwa nini usipendezewe mother in law anapovaa vizuri. Sasa kwani mtu ukiitwa mother in law ndio kwamba hutavaa? Navaa kwa raha zangu. Kwa raha zangu mwanangu, lazima nijitengeze. Kwa hivyo ikiwa ni mkaza mwana, ni yeye mwenyewe pia ajiangalie kivyake. Kile ambacho nakiona kibaya Kanze ni kile kwamba ikiwa mkaza mwana amevaa, basi nimwambie nataka nguo kama hiyo yako mwanangu, uende uniletee. Yaani utaka kushindana naye kile anachokivaa wakitaka we, ambapo we huna uwezo. Hapo ndipo napoona vibaya. Lakini kama ni ile kwamba tu mkaza mwana amenunua vitu vyake akavaa, usimuonee kijicho ukiwa wewe ni mama. Sasa kwa hivyo wale wa mama wenye ambao huwa wanaonea wakaza wana wao kijicho wanapovaa, wanafanya makosa, ama kule kushindana na kuuliza nguo anunuliwe, kama ni hiki akiona nataka, akiona TV mpya mi pia nataka kama hii. Hiyo tabia ni mbaya.
Ni mbaya.
Kwa hivyo ukiwa mama ni utajiangalia wewe mwenyewe uone kwamba mimi nimekuwa mama. Na jambo ambalo tunalosema ni ile kwamba kwa mfano umeenda umekaribishwa na watoto, ama umeitwa, umetoka Taita umeitwa Mombasa, basi ukifika pale ukae, si ukae mpaka ukae umalize mwezi.
Hata kwanza umezungumza hayo mambo ya kukaa Bi Msafwari. Maanake kuna wengine mbali, baadhi ya harafa ambazo nimeweza kukusomea pia. Kuna wengi wanasema mama yani yajitokeza tu. Yeye yajua watoto wako Nairobi, afunganya safari kutoka Ziriguta yuaja Nairobi, hajui watu wana chakula nyumbani, hajui afanya nini, na akija yuaja mwezi mzima.
Waja. Hajui hawana.
Kwa nini?
Wajua sasa kusema ule kweli, ule upendo wa mtoto na mtoto na mzazi. Yaani wewe unapotoka pale, unapokaa kama kwa mfano ni reserve, kuna wale wasioelewa kama watu wakati mwingine huwa wameishiwa ama chakula huwa hakuna nyumbani. Sasa mtu akisikia ile tamaa ya kwenda kwa watoto ama kuna jambo limemfika ama labda hasikii vizuri, akaona tu mimi kama ni kesho nikiamka naenda zangu Kilifi, maanake najua gari yuko pale. Sasa utakuta kwamba kuna wale ambao hawapendezewi mpaka wakaharibu uso. Lakini sasa nimeenda, ni mwanangu na nimeenda na nina matatizo.
Sasa Bi Msafwari, ngoja nikueleze. Ndio maana siku hizi kila mtu ana mobile Bi Msafwari.
Ana mobile.
Ehe.
Ile nipige simu.
Piga simu tu useme naja. Kwa sababu mwanzo, je, tukawa tumefunga safari ukaja ukakosa mtu ndani ya nyumba, itakuwaje?
Hapo sasa. Lakini kama kwa mfano kazi naelewa kwamba mwanangu yuko kazini na ni mwalimu kwa mfano anafundisha, si nitajua mwanangu ni mwalimu, nikienda nitamkuta shule.
Na siku hiyo kama sisi tumejipangia siku yetu sisi wawili na wewe ukaingia, si waharibu mambo.
Lakini sijui mami Kanze bado haujajua utamu wa kuzaa. Utamu wa kuzaa ni ile kwamba utoke utembelee wanao uende uwasalimie. Jamani, wale mnaonisikiza wazee kama mimi, mwelewe kwamba watoto sasa upendo ule tuliokuwa nao sisi zamani tukiwa na mama zetu sio ule upendo ambao uko na watoto. Kwa hivyo kama kazi anavyosema tupige simu, ni tupige simu kweli tuambie tumeenda. Jambo ambalo ningesema ikiwa mwanao ameoa na ni wiki hii ameoa, mpatie nafasi ya kuwa na mke wake wenyewe wakaweze kujipanga. Hata lile la kusema kwamba kama ataenda reserve alafu bwana aseme na mwacha mke wangu na mama kidogo, yale huwa ni makosa makubwa sana. Huwezi kuwa mke wako hii weekend alafu baada ya wiki mbili uende useme kwamba namwacha na nani na wazazi akaekae kidogo, vile huwa si vizuri. Kama wajua kwamba umeoa, chukua muda wa kutosha ule kwamba nitakaa na mke wangu kama ni pale nyumbani ili tuweze kujuana na watu pale nyumbani. Lakini kule kumweka mama ukasema kwamba nampeleka bibi umemwoa reserve aenda keti na mama, umwache urudi reserve, urudi town, yale ile si vizuri. Kwa hivyo
Pole, maliza.
sawa.
Anasema Bi Msafwari, nikitaka kukutumia wewe kama kielelezo, una watoto wa kiume ambao wameoa.
Sawa, sawa. Yeah.
Na baadhi ya wengi wanasema, wanauliza kila siku mtu akiandika, baadhi ya arafa ambazo zimeandikwa hapo ni kwamba kila mtu anasema mavyangu kila siku nitafutie makosa, kila siku atafute maneno, kila siku, yani kila siku yeye akija ndani ya nyumba ni mambo na kupiga kelele, mambo na kupiga na kelele. Jambo hili Bi Msafwari haswa huwa linachangiwa na nini?
Hilo linachangiwa na kutoelewa, kwa sababu kusema ule kweli, kama wewe ni mama na kama yule ni mtoto na wewe unajua kwamba huyu ni mzazi wako mwingine, wewe mwelewe yule mzazi vile vile alivyo. Sasa ukishamwelewa yule mzazi walivyo, hata usijaribu kutoka kabisa kwenda kuzungumza kwa mtu mwingine kuelezea kwamba mama ya bwanangu ni hivi na hivi. Na wacha nikwambie, unapotoa hizi ripoti kwa yule mume wako saa zote za kumkashifu mama ama za kumchukia mama, hapo ndipo unafanya kwamba ile chuki unazidi kuiongeza kwa yule bwana. Kwa hivyo la kufanya ile kwamba umvumilie kama mamako na umwelewe.
Lakini kama ni jambo la kuzidi sana, ni vizuri huyu mama akaweze kuwa reserve, alafu awe na muda wa kuja na aondoke. Maanake kwa kweli ikiwa mama utakita mizizi kwa watoto, watoto hawawezi kuwa na freedom. Kama ni son in law wako hawezi kufurahia. Kwa hivyo inatakikana kwamba upatie watoto nafasi ya kukaa peke yao, na wewe mama lazima uko na mji wako. Hata kama kwa mfano uliolewa na bwana akafa, uko na mji wako. Huwezi kuwa umekosa mji kwamba useme kwamba sasa kwa sababu mimi niko na mtoto wangu anafanya kazi mahali fulani, basi uende kwamba useme unagomea kwa yule mtoto. Ni vizuri tukaweze kupata watoto, tupatie watoto nafasi ya kupumua.
Haya, kuna kisa kimoja hapa ambacho tumeweza kuelezwa ya kwamba kuna mwanamume anasema kwake nyumbani siku hizi hawezi kukaa, maanake Mavyaa yuaja yuaketi pale kuanzia Januari mpaka Disemba yashinda pale, ambaye ni mama ya mke wake.
Ya mke wake.
Sasa yeye akitoka kazini sasa imekuwa hakai pale nyumbani, maanake yuaje yobwaga vitu vyake, anasema ile yuatoa miguu kama unavyopenda kusema.
Anaenda kama navyosema.
Je, swala kama hilo Bi Msafwari li suluhisho ni nini?
Kwa kweli makosa yako kwa huyo mtoto wa kike, kwa huyo mke. Kwa sababu kweli ikiwa ni mamako na unajua pale nyumbani ambapo umeolewa na unajua kile kitamaduni lazima mtoto wa kivulana akuwe na heshima na mkwe wake. Huwezi kuwa free na mama mkwe wako, yani ukuwe free ama ukuwe na raha. Hata huyu son in law akiingia kwa nyumba akikuta mama, unaona kwamba anaona ni kama ni kikwazo, yani hasikii akiwa na furaha. Na nataka kukwambia hivyo, yani nazungumzia tu ule mfano wa kwamba mimi siwezi kwenda kwa Eliza niseme nitakaa mpaka jioni. Unaweza kuimagine siku hizi kwa mfano watu wako na hivi vyoo vya kizungu. Sasa wewe umepiga hodi ukaenda ukakuta kwamba ile nyumba iko na choo cha kizungu pale ndani. Sasa kile choo umeenda wewe mama, umetoka safari umeenda ukaingia pale, son in law yuko pale pale, watu wote na utaketi. Sioni kukiwa kuna ustaarabu. Mambo ya reserve ni tofauti na mambo ya town. Ndio maana tunasema kwamba kama ni mama waenda kumsalimia msichana wako, nenda umsalimie msichana, lakini kusema ule ukweli kulingana na vile tunavyoona, si watu wote ambao wako na vyoo bedroom, wale wako nao ni wachache. Lakini wengi ni kile kwamba utakuta kwamba ni kile mnaenda kushare. Utaweza kwenda kushare choo na your son in law, kile choo cha kuketi uingie, son in law wako aingie, lazima itakuwa kwamba inaleta ile giza hata wewe mwenyewe ukipiga picha. Kwa hivyo mtoto wa kisichana wewe ndio uko na haki ya kumwambia mama, mama umekuja. Basi mama yule kama ni siku mbili tatu, mama akishamaliziwa yale ya kumaliziwa aondoke.
Aondoke.
Sikufichi mami Kanze, hata kwa kuwa na pesa namna gani, watu wakiishi pamoja watakosana. Ni watu watembeleane, kama ni huo wakati wa Christmas tuje tule Christmas kama ni pamoja, kama ni wakati wa Idi watu wale Idi pamoja, baadaye watu wakishamaliza mtu aondoke aende aketi kando na familia yake. Lakini kule kurundikana familia 6 10 pamoja, watu wanakula chakula pamoja, lazima kutakuwa kuna utesi pale. Na kile ninachokielewa ni kwamba mume wa mtu ni mtu special, yule ambaye kama ni chakula anapikiwa, anawekewa, unamwekea mume chakula ukijua kwamba huyu ni mume wangu, chakula special. Sasa je, utampa mamako special ama utampa mume wako special? Lazima tukue na limit, tukue na kipimo cha kujua kwamba huyu ni mamangu na huyu ni mume wangu. Lakini huwezi kusema kwamba utaacha kwa sababu mamako unampenda sana, basi uketi pale paka mfanye bwana hawezi kufunga towel ama hawezi kuvaa zile suruali tulikuwa tunazaitwaje, bukta ama zaitwaje. Sasa kabisa huwezi kuvaa kwa sababu ya kwamba mama yuko pale ndani ya nyumba na imekufanya paka umekuwa kama ni prison. Kwa hivyo ni kila mtu ajiangalie pale nyumbani. Wa mama wale mnaonisikiza ambao ni marika zangu, mmekita mizizi kwa watoto, ni makosa. Na kuna wengine wanakita mizizi, baba ameachwa reserve. Leo umesikia mtoto kwa kisichana amezaa Eldoret, Eldoret mwezi mmoja. Umesikia amezaa Kisumu, Kisumu mwezi mmoja. Amezaa Likoni, Likoni mwezi mmoja. Baba ndio yaosha masufuria reserve na wale wafanyikazi wa shambani. Si vyema kabisa mama, kama umeshakuwa mtu mzima, ni mama uketi na mume wako pale mahali alipo, uangalie mume wako katika hali ya uzee, lakini si kuzunguka kwa watoto na kunyima watoto raha. Unajua kuna ile kwamba mamangu ameenda na uko free, lakini wewe kila saa tu unajua kwamba mzazi yuko ndani ya nyumba, huwezi kuwa na freedom. Kwa kweli wazazi tunafanya watoto wetu hawawezi kuwa na freedom.
Freedom. Haya, kuna hili swala la kwamba Mavyaa kuingia ndani ya chumba cha watoto wao, pengine yuenda sijui atakwenda kuzungumza chemba na mwanawe, sasa yuingie kule chumbani.
Huyo wa kivulana sasa.
Kuna wa kivulana ama wa kike, ni Mavyaa yoyote yuingia, maanake asema ni chumba cha mtoto wangu, je ni sawa?
Wa kike. Cha mtoto wangu si sawa kabisa, na si mila na desturi kabisa mama kuingia chumba cha watoto wake ikiwa wameoana. Watoto wanapooana, hapo ndo lazima unakuwa na mpaka ya kujua kwamba hapa mimi siwezi kuingia chumba cha watoto wangu. Kwa hivyo wale wanaingia katika vyumba vya watoto wao, kwa kweli mami Kanze, wanafanya makosa makubwa sana, haiwezekani. Hata mimi sijawahi kuingia chumba cha my son Kabisa sijawahi kuingia kabisa, niseme ati naingia chumba cha mtoto wangu wa kivulana, siwezi kuingia chumbani kwake. Kwa hivyo ni makosa.
Tuseme kwa mfano Bi Msafwari, kama yuaishi tuseme ile tunasema ni rumu moja na ndio kila mtu yuko pale pale,
Okay, yeah. Sasa ni hivi, huyu mama mnaishi rumu moja ambaye ndio mama amekuja pale nyumbani, huwezi kumpisha kwa kitanda chako yule mama afanye nini? Alale.
huwezi kumpisha.
Huwezi kumpisha kwa kitanda chako yule mama afanye nini? Alale. Unakuwa na godoro lako umelinunua, umeliweka mahali kama ni chini ya kitanda. Wajua tunaelewa kwamba kuna leo na kesho, na tunaelewa kulingana na vile hali zilivyo. Sasa basi, ikiwa ni mgeni wa aina hiyo, chukua lile godoro mwekee kama ni mama kando. Sitakwambia kabisa kwa sababu ya upendo wa mamako ati umpandishe kwa kitanda. Kuna desturi zetu za Kiafrika zile kwamba mama hawezi kulala kwa kitanda cha watoto. Na itakuwa ni vibaya ikiwa wewe mama unapanda kwa kitanda cha mtoto wako yule ambaye ameoa ama ameolewa ulale. Huo ni uchimvi. Uchimvi sijui waitwaje Kiswahili kizuri, ni kama uchawi, ni kama umeenda kuroga watoto. Kwa hivyo ukweli wa mambo, usiingie wala katika ile room moja, usilale malazi mamoja, hata zile bed sheets kanze hazitakani yale malazi unayolalia wewe na mme wako uweze kumpatia mamako mzazi alalie, ama your father in law alalie.
Akalalia
Kwa umaskini wetu, tenga shiti za hawa wazazi wanapokuja, toa godoro mwekee mama pale chini alale, siku zake zikifika aende, hata kama umejifungua.
wawili. Haya.
Mama asijaribu kabisa kuketi kwenye kitanda chenu.
Swala lingine ambalo linaweza kuibuka katika baadhi ya arafa ambazo zimetuwapa ni kwamba kuna haya mambo ya siri. Mavyaa akija ataka kumwita mtoto wake wa kiume chumbani, wazungumza nongonezani. Kuna jambo linataka kufanywa mpaka Mavyaa aulizwe ili ajibu. Haya jambo hata kama ambaye kama mtaka kuzaa mtoto ni mpaka Mavyaa pia atoe idhini mzae mtoto mwingine.
Ya kuzaliwa mtoto.
Yaani kusema ya kwamba kila mara kila kitu lazima Mavyaa aulizwe.
Wengine wanaongezea chumvi vile hatupendi tu, lakini ukweli
Wameandika wenyewe.
vile hatupendeki tu, lakini ukweli wa mambo ile kwamba kuna ushauri fulani, kama vile ninavyoelewa kwamba kuna ushauri wa shamba, labda mama ametoka rizavu, kuna labda mtu anamwingilia vibaya katika shamba lake. Ikiwa utaketi, lazima utaketi na watoto wawili pamoja, ili wakaweze kusikia, waone kwamba kama ni shida mama uko naye pale rizavu, mkaweze kujadiliana. Lakini wakati wote unapokuta kama ni mama ataka kuongea na mwanae kando ili mkaza mwana asisikie, pale lazima huwa kuna usengenyi. Lakini kama ni maendeleo ya kawaida, utaketi na mkaza mwanao, utaketi pamoja na your son, mzungumze mambo kama ni mambo ya nini, ya maendeleo.
Kuna Morioki hapa kutoka Makasi anasema, Kanze, mimi bibi yangu tukikosana kidogo tu mama yake hurauka asubuhi na mapema kuja kunichukua bibi yangu.
Sasa hayo ni makosa. Kawaida mtoto anaporudi kwa mama, hebu nisikie Kanze, wewe ni mtoto wangu wa kuzaa, si ndio? Unkosana na bwanako, umekuja kwangu, mimi nakwambia urudi kwa nani? Kwa bwanako.
Kwa mume wako.
Siwezi kukusema ati nitakukaribisha pale nyumbani, nitakusikiza kwamba umesema. Ikiwa unaona kama ni makosa yale ni madogo, nitakuacha tu nikupikie ugali ule kama ni lunch, na kwambia mwanangu usiuli hapa mwenyewe, rudi kwa mume wako. Si vyema kabisa watu wazima, kina mama, kuingilia ndoa za watoto wetu na kwenda na kusimama asubuhi ati wewe ndio unaenda kujua kwa sababu mtoto wako amekosewa. Ni makosa sana. Tukiwa watu wazima, tukue watu wa kutengezea watoto wetu, si watu waharibifu ama hodi hodi saa zote. Tutachukiwa.
Utachukiwa.
Tutachukiwa.
Na bila shaka waambie tena, wanafikiri wamekusikia, natumai wamekusikia tena sana.
Wamenisikia sasa, sijui kama ni kina mama ndio hawa wamenisikia, lakini wamama tukiwa ni watu wazima tujue kwamba siku hizi wamesema wanawake wakiolewa wanasema tukuto kama tumekufa. Sasa kwa sababu tumejielewa, wanatakaje tuende taratibu, lakini kama ni mgonjwa mama, mpatie mama madawa yake basi, kama ni madawa ajue kwamba ana madawa. Lakini wewe panga tu kama ni wiki moja, kama una shida, alafu wewe uende ukaone mji wako uko namna gani. Mji ni wa muhimu sana, maanake hata wajukuu ni vyema, hata nilisema wajukuu wao wakienda kama ni reserve, wajue reserve iko namna gani, lakini si kuacha watoto hapa town hawawezi kabisa kwenda nyumbani kuona nyumbani kwao kuko namna gani.
Haya. Basi Bi Msafwari, kuna mwingine hapa anasema ya kwamba Bi Msafwari, mama yangu, mama ya mke wangu ameandika na kizungu, najaribu kutafsiri.
Yeah.
Mama ya mke wangu aliacha nyumba yake ya vyumba 5 Nyeri, akaja kuishi kwangu nyumbani, mie nina vyumba 3.
Ehe. Ehe.
Kila asubuhi ni kero, akisema ya kwamba chai yangu haivi, kesho yuasema chakula hakiivi, kesho kutwa yuasema nyumba ina vumbi. Nimeandika msichana wa kazi, mimi huamka kila siku na kumtengezea mume wangu chai na nimemtengezea kwa muda, lakini tangu aingie hapa miezi 6 iliyopita ni kama ambaye mimi huwa simtengenezei mume wangu. Je, mwanamke huyu ataka nini? Nimejaribu kumfanyia kila kitu, namnunulia nguo, namnunulia anachotaka, lakini hata mafuta yamtuma mume wangu badala ya kunituma mimi.
Mwanaye jamani, sasa huyu ndio unajua Ni kama ambaye anajua kwamba nikimtuma mtoto wangu ananielewa kile ninachokitaka. Jamani, haya ni mapenzi ya mtoto na mama. Makosa ni yale kwamba ameacha nyumba ya 5 bedrooms, na tukiangalia Nyeri na hapa Nairobi ni karibu tena tena sana, ili kusema kwamba tutakuja kukita mizizi hapa Nairobi. Kwa hivyo la kufanya ni ile kwamba tuangalie hii nyumba Nyeri, jamani, sio kama Nyeri hakuna mchwa. Maanake kama ni kwangu Mwatate ukiacha hivyo basi ndio kunaliwa kila mpaka ile miti ya kushikilia kitanda yaliwa. Sasa kitu cha kufanya ni huyu mama kama anaona kama ajiangalie tu mwenyewe, na kama anaangalia kipindi nitashukuru. Aelewe kwamba anakuwa ni kero kwa yule son in law. Kwanza ni makosa sana mwanamke unapoolewa alafu na mamako akufuate pale mahali. Ni vibaya mwanamke kwenda pale mtoto ameolewa. Mwanamke basi kama ni kwenda aende kwa mwanawe wa kivulana atakuwa na sei, lakini kwa mtoto wa kike kule ni kwa watu. Wanapata mama?
Nakupata.
Ni kwa watu.
Haya, nielewe kwa watu. Maana tunaarifiwa na mwelekezo kwamba muda kidogo umetupa kisogo.
Kwa watu. Umetupiga
Lakini Bi Msafwari nataka tuelezane na ueleze pia kina mama. Maanake kuna wengine kwa hivi sasa ni wakazawana na watakuja wawe mevyaa pia, mama vyaa pia. Hasa mipaka katika uhusiano wa watoto na mama vyaa ni upi?
Kile ambacho nitasema kwamba ni ile kwamba na yule mama ambaye ameolewa anakuwa na mpaka na yule mother in law sana kumletea mambo mengi mengi, aelewe yule anayemnyonyesha, anayesikia tamu, aelewe kwamba na yule mama alinyonyesha akasikia tamu. Kwa sababu kuna wengi sana wanasahau ule utamu anaosikia na ule utamu. Alafu apige picha mtoto anazaliwa ni kitovu tu kilitofautisha hawa watu wawili. Kuelewa kwamba kuna upendo ni mzito sana. Unapoongea na mama kama yule, ongea naye kwa hekima. Si uongee naye kama kwamba unachukulia ni kitu cha kudharau. Elewa kwamba yule ni kama mamako aliyekuzaa. Lakini sasa kama kwa mfano wewe ni wewe ndio tu yule mama tulikuwa tukizungumzia amekuja akatulia kwako. Huwezi kumwambia mama unajua utaenda nyumbani. Tumia njia ile ambayo utakapomuelezea atafanya nini? Atakuelewa. Maana kuna wengine mapenzi yanazidi mpaka hata mtu hajali, ama naona kwamba mtoto wangu ako na kazi nzuri, basi hata nikienda nikikaa shida yote haiko. Ni uelewe kwamba kwa sababu ya kwamba nitakuelezea kwa njia ile nzuri ambayo utaielewa paka na wewe uende ukae nyumbani kwa utulivu. Na wewe unayekuwa na ukali sana na huyu mama, elewa kile utakachokipanda ndicho utakachokivuna. Ukiongea vibaya na wewe atakuja kukujia, na hayako mbali kukujia.
Kuja vibaya.
Kwa hivyo twendeni taratibu ili tupate baraka za watoto, maanake unapoongea vibaya hata watoto wako wanaweza kuwa wanaanza kuwa namba za mwisho kwa sababu ya yale unayeongea hayapendezi wazazi, yakakuletea laana. Kwa hivyo tukuweni na heshima, tukuwe na hekima kuongea na hawa wazazi, lakini akiwa mgonjwa muelewe. Tafadhali tunapokuwa wagonjwa tueleweni, maana siku hizi ukiwa mgonjwa ukianza ukichafika 50 years ukienda kwa daktari, kwanza hata jambo la kwanza hata kabla hajachukua thermometer anakuambia una miaka mingapi? Maanake hiyo miaka pia ni ugonjwa, hata kabla ya thermometer. Mama una miaka mingapi? Maana sasa miaka ni ugonjwa.
Ni ugonjwa.
Kwa hivyo tuchukulieni taratibu wanangu, si mtu chukue radarada, tutashindwa. Kwa hivyo taratibuni katika yale maisha ambayo tuko nayo sasa.
Haya. Tumeweza kusikia mengi. Lakini kuna wengine wanasema ya kwamba Kanze, wamesema wengi kwamba mavyaa ni wabaya, lakini naona wanawake kama 5 sasa nimesoma hapa wakisema ya kwamba mimi sina cha kupigia kelele. Maana yake anasema mimi mavyaa wangu ni mzuri tena sana. Tunaelewana vizuri, tunazungumza kwa pamoja, hata nikiwa na shida hiyo nisaidia. Kwa hivyo tuseme ya kwamba sio kila mtu, ni uamuzi wa mtu.
Nakwambia sio kila sio
Bi Msafwari nasema ni uamuzi wa mama vyaa kuamua kuwa mbaya.
wa mavya
Ni uamuzi wake.
kuwa mbaya, si uamuzi wake. Kuna ingine na ile tu kwamba ana stress fulani huwezi kujua,
Ndio nasema ni uamuzi wake, maana yake ameamua yeye anataka kukusumbua tu.
ikawa tu ya mlipua lipua. Sasa wewe ukiwa wewe umeolewa, mpende mama
Kuna wengine hawapendeki, na kwambia Bi Msafwari, kuna wengine anasema hapa mimi namnunulia kila kitu, hapendeki.
lakini hapendeki. Hasa kama ni yule hapendeki, huyo mume wako pia atajua mamake hapendeki. Ni vizuri mama aelewe kwamba mamake hafanyi nini, hapendeki, kuliko wewe ukiingia pale sasa wewe uingie uende ukagombanishe kila mmoja mpaka yule mama akaonekana kama maskini.
Hapendeki.
Wewe ukienda pale fanya nini, unganishe. Unajua tunazungumza mengi, lakini namshukuru mimi wangu maskini, hata nguo navaa ananunulia, handbag ananiletea, na mimi pia madera yote anayavaa ninamnunulia mimi nikiyapeleka.
Naona nadhani ukiyapeleka. Kwa hivyo mna uhusiano mzuri.
Yes, nashukuru kwa Mungu
Nadhani itakuwa vyema tukiweza kuleta mama vyaa kadhaa ndani ya nyumba, ndani ya studio na daughters in law, tuwalete mtu na daughters in law wake watueleze.
kabisa. Na daughter in law zingine tutawabeba tuwalete kabisa, aje naye atueleze wanaishi vipi ndani ya nyumba, na wale washari pia tutawaita hivyo hivyo na uchafu wao.
Haya. Washari hawatakuja. Bi Msafwari. Kwa hiyo bila shaka tutajaribu kuona kama tunaweza kupata mama vyao waweze kutueleza wale ambao katika uhusiano poa mzuri wanafanya nini, waje.
Waje tuwaone.
Shukrani sana kwa kujumuika nami na Bi Msafwari ndani ya studio zetu. Bila shaka wengi wale wanauliza Lulu yuko wapi, na kama tulivyosema jana amekwenda kupiga roho yake pasi.
Ankwenda piga roho pasi, lakini pasi ya umeme.
Bila shaka kesho siku ya kanga, andaa kalamu na karatasi.
Si ya makaa.
Usiku mwanana.